Waimbaji, hebu tafuteni watu wa kuwasimamia, watu walio mababa katika imani na huduma zenu. Hii itakusaidia usiwe na kiburi. Hii itakusaidia mafanikio yako yasije yakakuangusha. Hii itakusaidia usije ukakutana na mbwa mwitu njiani, ukakutana na marafiki wabaya njiani, ukakutana na watu wabaya kama hawa kina Joanita. Wewe fikiria Joanita sasa ni zaidi ya mzazi wa kiroho, ni zaidi ya mzazi wa kimwili, ni zaidi ya kaka, ni zaidi ya dada, ni zaidi ya kila kitu katika hii dunia. Lakini ukiwa na dira ya kiongozi mwenye macho, mapema kabisa kabla hujaingia kwenye mtego wa huyu Joe huyu, atakutahadharisha na kukuambia cheki, chunga sana urafiki wenu na huyu binti, kabla hata hujazama miguu yote miwili. So unajikuta ungekuwa umeteguka muda mrefu sana kwenye huo mtego. So baba wa muhimu, matukio mengi mabaya na ya aibu yanatupata waimbaji wa gospel, si kwa sababu ni Mungu anaruhusu tupitie. Sababu ya kwanza, waimbaji wengi hawajaokoka, hawajazaliwa mara pili. Yaani kuokoka kwenyewe ni kwamba talent ndiyo ambayo imewatambulisha zaidi kuliko wakati sahihi wa Mungu, ambapo Mungu ana tabia ya kumtambulisha mtumishi wake akishampitisha kwenye mchakato wa maandalizi. Kwa hiyo waimbaji wengi hawajaokoka, wanaimba kama talent sawa sawa na waimbaji wa duniani. Matukio ya aibu yanapowapata waimbaji wa gospel, komenti za watu utasikia wanasema, yani kama huyu yuko hivi basi hamna wokovu, ndio mnatushawishi tuokoke na sisi kama mnafanya hayo. Ukiona kuna kitu kinafanyika na mwimbaji wa nyimbo za injili, usiseme hao warokole, wala usiseme hao waliokoka, kwa sababu waliokoka ana matunda, na matunda yenyewe anayozaa ni ya Roho Mtakatifu, ikiwa ni pamoja na upendo, utu wema, fadhili, uaminifu, upole. Ukiona kwa mwimbaji wa nyimbo za injili hana upole, ila ni mtu wa visasi. Ndio maana leo hii unaweza ukamjibu mtu sawa na watu wa taarabu wanavyojibizana, ukaileta wewe hiyo taarabu kwenye nyimbo za injili. Unaimba maumivu au unaimba aliyokufanyia mtu fulani. Umenielewa? Sasa hayo sio matunda ya Roho Mtakatifu. Matunda ya Roho Mtakatifu yanatengeneza msamaha kwanza, kumwachilia mtu. Kwa hiyo waimbaji wa nyimbo za injili wengi hawajaokoka, lakini hata waliokoka walikwepa kipindi cha kuandaliwa, mchakato ule ambao Mungu anatumia kumpitisha mtu kama dhahabu inavyopitishwa kwenye moto ili atoke kwenye dhahabu. Wengi walikimbia, walichepuka. So nakuta waimbaji wengi wanaoimba hawakupita kwenye mchakato wa kiungu, waliyawahi majira, hawakuandaliwa, na ndio maana wengi ni rahisi kuanguka kwenye majaribu ya shetani, kwenye vishawishi vya shetani. Tatu, waimbaji wengi wa gospel hawana neno. Watu wachache labda wamejitambua. Amejitambua huyu mtu labda amepita mapito fulani ambayo yakamlazimisha tu autafute uso wa Mungu. Lakini waimbaji wengi hawana time na neno la Mungu. Huwezi kumkuta mwimbaji wa gospel yuko kufakamia neno la Mungu, ameshika Bible anasoma, anasoma, anasoma. Utawakuta wachache. Waimbaji wa gospel hawako na utulivu wa kusoma neno la Mungu. Kuna mtu ameuliza swali, anasema kwa nini matukio mabaya haya yanawapata waimbaji wa nyimbo za injili, wanachafua kanisa? Ni kwa sababu moja, waimbaji wengi hawakuokoka. Ndio maana kuna waimbaji wengi ambao hawezi kukuonesha amelelewa na nani.
Hawezi kuwa na ujasiri wa kunyosha mkono akasema nimelelewa na fulani. Wengi kwa kuwa hawakupikwa wala kupikika na hawakuiva wala kuivishwa, walikimbia malezi, walikimbia mchakato wa kuandaliwa, walikimbia majaribu. Ndio maana wengi sasa wanaanguka kwenye mifumo ya kidunia, wanaanguka kwenye majaribu ya ibilisi shetani. Kama ukisikia ndani yako msukumo wa kwanza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, umeanza kupata tunzi ndotoni, unasema yani mimi kuna nyimbo zinanijia ndotoni, acha kukimbilia studio, kwa sababu utakapokimbilia studio wakisikia wimbo wataanza kukualika haraka haraka, na wewe utaonekana ni mtumishi uliyeiva, kumbe mchanga kabisa wa juzi, lakini kwa kuwa una talent wanakuona kama mtu mzima. So ukishaanza kusikia mzigo wa kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, anza kutafuta kulelewa, anza kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi, mifungo, mikesha. Tunaelewana vizuri, neno la Mungu kwa wingi, na bila kusahau malezi ya kiroho. Wengi wanarukaruka, wanakwepa kwepa hapa, lakini ngoja nikwambie, maana kuna watu wanasema sio lazima uwe na baba wa kiroho. Baba anaweza kaa ni Mungu peke yake. Hujaelewa unachokisema, hujaelewa. Kwa sababu faida mojawapo ya kukaa na mtu ambaye awe kama baba kwako ni kukunyenyekesha, kukiondoa kiburi. Yaani una uwezo wa kumsikiliza mtu na ukakemewa na mtu pale, unafundishwa unyenyekevu. Lakini usipopita kwenye vipindi hivyo vya kulelewa na baba, kitakachotokea ni kwamba utakuwa na jeuri tu. Hakuna mtu atakukemea na ukakubali ukemewe baada ya kuwa star. Hamna mtu atakaye kukemea. Aliye na baba wa kiroho hashindwi kitu, kwa sababu huongozwa na macho yaliyozoea kuona giza na mwanga. Kiroho kupanda peke yako ni hatari sana. Mwongozo wa waliokutangulia ni kama nguzo inayoshikilia imani isitikisike. Katika dunia ya leo yenye kelele nyingi sana, sauti ya kiongozi aliye mbele yako wa kweli ni dira inayotenganisha ukweli na uongo. Ukikosa baba wa kiroho, wewe una hatari kubwa sana. Mafanikio ya haraka bila mwongozo wa hekima kutoka kwa waliokutangulia huzaa majuto mabaya sana katika maisha. Unaweza ukaimba leo nyota yako ikawaka namna hii, umerekodi nyimbo naitwa huku na kule. Nataka nikuambie ina muda, kuna wakati tu utajikwaa, lakini ukiwa na mtu ambaye ni kama kwako ni baba wa kweli, sio kwamba unamuigizia, uko huru kwake kufunguka, itakusaidia. Walioko mbele yetu daima sio vizuizi vya ndoto zetu, bali ni walinzi wa njia yetu, ili tusipotee kabla ya kufika. Hekima ya waliotutangulia ni taa katika njia zetu. Bila huo mwanga wa hizo tochi na hizo taa, hata macho yako unaweza ukapoteza. Kukubali kuongozwa sio udhaifu, bali ni daraja la kufika pale ambapo wengine walishatangulia kufika. Baba wa kiroho huona mbali zaidi, si kwa sababu yeye ana macho bora kuliko wewe, bali ni kwa sababu tu ametembea njia ndefu sana ambayo wewe hukuwahi kupita kwenye hiyo njia. Waimbaji, hebu tafuteni watu wa kuwasimamia, watu walio mababa katika imani na huduma zenu. Hii itakusaidia usiwe na kiburi. Hii itakusaidia mafanikio yako yasije yakakuangusha. Hii itakusaidia usije ukakutana na mbwa mwitu njiani, ukakutana na marafiki wabaya njiani, ukakutana na watu wabaya kama hawa kina Joanita. Wewe fikiria Joanita sasa ni zaidi ya mzazi wa kimwili, ni zaidi ya kaka, ni zaidi ya dada, ni zaidi ya kila kitu katika hii dunia. Lakini ukiwa na dira ya kiongozi mwenye macho, mapema kabisa kabla hujaingia kwenye mtego wa huyu Joe huyu, atakutahadharisha na kukuambia cheki, chunga sana urafiki wenu na huyu binti.
Kabla hata hujazama miguu yote miwili. So unajikuta ungekuwa umeteguka muda mrefu sana kwenye huu mtego. So baba wa muhimu, waimbaji wa nyimbo za injili, wokovu ni kitu cha muhimu. Kulelewa, kufundishwa, kutengenezwa kiroho kwanza, msingi wa wokovu ule, kukulia wokovu kabisa, ule mchakato. Usikimbie tu kutoa nyimbo, unakimbia kutoa nyimbo, una nyimbo, baadaye unakuja kuanguka vibaya, kwa sababu shetani haimwogopeshi wewe kuwa superstar. Utakuwa star hata ndani ya mwezi kupitia tu kiki hizi, lakini atakuangusha haraka sana na utasahaulika na majuto hayo yatakuwa ni ya milele.